Waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Harrison Mwakyembe yeye amewataka viongozi mbalimbali kutoa ushirikiano kwa watoto wa kike wanaopenda michezo baada ya kuona kwamba kuna mwitikio mdogo wa washiriki wa mashindano ya riadha ya LadiesFirst ambayo yanafanyika hii leo Uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Timzo Kalugira na undani wa taarifa.
Ni uzinduzi wa mashindano ya LadiesFirst katika Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni msimu wa pili wa mashindano haya ambapo mikoa yote kasoro mikoa miwili Tanzania bara na visiwani wameweza kuleta washiriki, ambapo mashindano haya yalizinduliwa na waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Harrison Mwakyembe, na katika uzinduzi wake hakusita kutoa neno.
Kilichonisikitisha bado mikoa miwili imeshindwa kuleta washindani hapa, na uhakika nao wana wanariadha wazuri tu wa kike, lakini hawajapewa fursa. Mkoa wa Kigoma dhani na mkoa wa Rukwa, nashindwa kuelewa kwa nini wameshindwa, pamoja na kwamba hata bungeni tumetangaza kwamba jamani, ni muhimu sana watoto wa kike ambao muda mrefu sana wamekuwa na wanazuiwa na sababu nyingi sana wasiweze kushiriki kwenye riadha, wanapewa fursa sasa hawashiriki. Na mimi niwaombe waheshimiwa wabunge wenzangu kwamba kwa kweli hii ndio sehemu ambayo kwa kweli tunatakiwa sisi tujitoe, hata kutumia fedha ya mfuko wa jimbo pale ambapo inashindikana kuweza kuwapea, maana hii ni sehemu ya maendeleo ya nchi.
Leo hii mbio zimechezwa mbio mbalimbali, imechezwa mita 100, imechezwa mita 200, imechezwa mita 400, imechezwa mita 800, imechezwa mita 1500 na kwa upande wa javelin kwa maana kurusha mkuki. Katika hizo mbio mita 200 nadhani mmeiona imetoka kumalizika hivi sasa. Hiyo imemalizika final, lakini vile vile mita 1500 imemalizika final. Ambapo kulikuwa kuna mchuano tu mkali. Amina Mohamed kutoka Arusha amechuana sana na Dorcas Boniface kutoka mkoa wa Pwani, na kwa upande wa mita 5000 napo zimefanyika final. Kwa hiyo hizo ni event tatu ambazo kwa leo zimeweza kuchezwa mpaka final.
Washindi wa mbio hizi ndio watakao kwenda kutuwakilisha katika mashindano ya kimataifa ya Olimpiki yatakayofanyika Tokyo nchini Japani 2020. Kutoka Uwanja wa Taifa, langu jina Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.